Nyoshi El Saadat bwana, moja kati ya waimbaji bora kabisa wa muziki wa dansi Tanzania hapa na Afrika ya Mashariki, na kimsingi ametupa stori yake ya kusisimua sana, kuanzia ambako alitokea nyumbani Kongo, kuja Tanzania, alafu baadaye wakahamishia maskani nchini Kenya ambako pia nako waliweza kufanya vizuri kabisa na kuweza kuchukua kijiji chao. Nyoshi anatukumbusha namna ambavyo walikuwa wanapata hizo deals nono nono kabisa, sio za kinyonge kiasi ambacho za kuweza kuwasumbua kichwa. Sasa Nyoshi, nilikuwa nataka kitu kimoja hapa uniambie. Kila mmoja anapokuwa anaingia kwenye mziki sana, mara nyingi anakuwa na mtu mmoja walau ambaye anamtazama kama role model vile, unajua anamtazama kama role model, lakini pia labda huyo ni mtu ambaye anampa inspiration za kutosha kabisa. Mimi nikisikiliza uimbaji wako nimekuwa nikimsikia mzee Papa Wemba, marehemu mzee Papa Wemba, zile sauti na ule uimbaji na jinsi ambavyo kuweza kupandisha na nini. Na kimsingi mimi ni shabiki pia wa Papa Wemba sana. Na ndio maana nilikuwa na wakati nafuatilia miziki yote, unafahamu tulikuwa nafuatilia miziki yote, nilikuwa nikiangalia watu ambao wana uwezo wa kuimba kama Papa Wemba.
Yeah.
So kwenye ile list sasa ndo nagundua kwamba kuna wewe, kuna na kuna wengine ambao kwa leo sitawataja hapa kwa sababu leo ni show yako wewe.
Yeah. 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 Sasa.
Sasa unaweza kuniambia kama ni yeye ambaye ulikuwa ukimtazama kama role model ama kulikuwa kuna mwingine ambaye pengine hatumfahamu kabisa?
Mimi kabisa ilikuwa Papa Wemba, tuseme ukweli.
Papa Wemba, eh?
Papa Wemba, tusikuwahi kunani mtu mwingine. Na mimi hata walikuwa nasikia wakati naingia kimuziki ile na alikuwa anapika kabisa ile sauti ya Papa Wemba.
Hey, inasikika yani kabisa.
Ilipotoka tunaanza kutengeneza sasa manyimbo zetu, nikaanza kurudi kwenye nini yangu,
Baadaye ukaanza kujitengenezea mwenyewe.
kujitengenezea mimi mwenyewe ili ibaki nini yangu ya nembo yangu ya, lakini kabisa mimi role model wangu toka zamani, toka nimeanza kujua mambo ya muziki kufikia age yangu saa zingine miaka 15 hivi, nikaanza kumsikia Papa Wemba.
Okay.
Yeah, hakuna generation yangu yote atakuja kukwambia seme mimi huyu alikuwa mshabiki wa, walikuwa na muziki wengi.
Yeah.
Kulikuwa kina Pepe Kalle, kulikuwa kina Lita Bembo, kulikuwa kina Evoloko, kina Bozi Boziana, Jerebu, wote wale walikuwepo, wengine labda wafahamu. Wengi tu.
Yeah.
Lakini kila mtu alikuwa na choice yake, lakini nyingi kabisa watu walikuwa pande ya Papa Wemba.
Papa Wemba, yes.
Yeah, mimi kabisa role model wangu ilikuwa Papa Wemba.
Papa Wemba, eh?
Kuvaa nini, hata naongea hata nikavaa manguo hivi, hata nikaenda kwenye stage nilikuwa naongelea manguo, hata nikaja kuongea manguo ni Papa Wemba.
Kwa hiyo ni sahihi kabisa akili yangu.
Maana Papa Wemba alikuwa akaenda kwenye TV usikose kumuuliza nguo. Akasimama kwenye stage akashika microphone, kiatu navaa ni Jimmy Weston. Hii suruali navaa ni tag na Kikushi.
Mzee alikuwa anaweka.
Anaweka sana, maana yeye ndio vile ilikuwa. Sasa mimi kuona mimi jinsi mimi naongeaka kwenye TV kufuatana na mambo ya kujibrand, ndio vile Papa Wemba alikuwa, maana mimi nimefuata kwa Papa Wemba.
Yes.
Yeah.
So Papa Wemba alikuwa ni mfano kwenye kila sehemu, branding na kila sehemu.
Kila sehemu, kila Papa Wemba alikuwa mfano kwa kila sehemu. Kwa alikuwa mtu mmoja ana roho nzuri sana, hakukuwa anapenda malumbano na watu.
Sahihi.
Hata mwanamuziki akatoka kwenye bendi yake hawezi kukaa sehemu aanze kuongea ongea ovyo ovyo. Yeye hakukuwa vile, alikuwa anatengeneza. Wakatoka na chukua mwingine ni vile vile. John naona mimi nalifuata vile vile.
Yeah.
Na John naona mimi nifuata vile vile. Kuna sikia sema hata wakati tulikuwa bendi yetu awali kule, mwanamuziki akatoka, siwezi kulalamika. Hata hivi niko na bendi yangu ya Bogo, mfano mwanamuziki akatoka silalamikake. Mimi nafuata Papa kwa sababu najua nina uwezo na uwezo wa kutengeneza.
Yeah.
Messi penake kunyemelea nyota ya kitu. Unaelewa? Sasa ingine mimi natengeneza kitu changu na niendelee na kukitengeneza. Huyu akatoka natengeneza mwingine, huyu akatoka natengeneza mwingine. Mimi nimemfuata Papa Wemba vile vile. Na malumbano kwa radio ma TV sipendaki. Kwa sababu tena kulumbana ni kwa sababu ya muziki na wanamuziki weko wengi hapa.
Okay.
Kwa nini nianze kulubana? Nianze nikaenda Manzese huko, nikaenda Temeke huko, wanamuziki wengi. Na ndio maana wakati natengeneza Bongo Soul nilikutana kama wanamuziki ilikuwa wanatoka kwenye mabongo flavor wengi, nikawachukua nikawaingiza kwenye muziki wa dance.
Wengi, wengi sana. Yeah.
Lakini leo hivi nafurahi weko kwenye mabendi nyingi nyingi, karibu bendi zote zilizoko hapa na muziki wangu weko pale.
Yeah. Nice, hongera.
Najua kitu mimi nafurahi sana, inanipa faraja hiyo. Kwa hiyo nasema mimi yote nimefuata ni kwa Papa Wemba.
Okay. Kwa Papa Wemba. Sawa sawa.
Kila kitu changu chote na mimi kaka tunamuiga Papa Wemba.
Sawa sawa. So mlipofika hapa sasa, mlipoanza kazi na FM pale, kuna album zile za kwanza mlizipiga zile kama tatu hivi.
No, tulipiga albamu ya kwanza Adija.
Hadi
Ilikuwa wanaita ile tulikuwa tuleta internet. Adija sema basi mama nakupenda sana.
Yeah.
Tukakuja kutengeneza ya Atomic.
Atomic. Yes.
Atomic jo ilikuwa na hii, ilikuwa na manyimbo sio kama unioneshe njia wanogota pesa omba omba kama sijakosea, na manyimbo zengine zengine hapa.
Omba omba. Yeah.
Ilipomalizika hiyo, ilipo nani na tuliachia pale.
Yeah.
Wakati
Zile ulikuwa kuna kitu, mimi nilikuwa kuna swali hapa, ulikuwa hujamalizia.
no, kuna tatizo.
Okay. Hapa mlipokuja hapa tayari mkaanza kucreate kama joto, kwa sababu kulikuwa kuna zile bendi za dance ambazo zilikuwepo hapa na wao walikuwa wanatumia Kiswahili.
Yeah. Yeah.
Nyinyi mlipokuja mkawa mmeleta kama ladha mpya hivi, na pale nadhani kidogo ilileta kama ikaanza kuleta joto baina ya wale ambao mliwakuta na nyinyi na upande wenu.
Yeah. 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 Yeah.
Zile hali ilikuwaje wakati ule, kwa sababu ileta na tayari mshaanza kuwa tishio kwenye, okay, achana na hizi ambazo zilikuja zikafanya kama nyinyi kama mziki wa Kongo, zile za kiasili ambazo mlizikuta zile za Msondo, Sikinde na nyinginezo ambazo zilikuwa zimeshajiwekea mizizi.
Yeah. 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 Sisi nikizani bendi ya vijana tulikutana hapa, ilikuwa Joe Diamond Sound wana Kibina Nkoi.
Ewa.
Wale walikuwa nesha kutoa singo, nikizani toka singo sio kama alitoaga ilikuwa kwenye show.
Ndio.
Lakini walitoaka moja ilikuwa Neema Kumbuka Simajaliwa, hiyo nyimbo nikizani walitoaka singo kama sijakosea.
Yeah. Yeah.
Lakini wakati na ile ilipata maarufu sana. Ile wakati sisi tulikuja kwanza tuliwapatia changamoto, walikuwa wenyewe vijana.
Ndio.
Si unaelewa? Na walikuwa wanapiga pa Salentine. Na Salentine walikuwa na mashabiki wengi sana. Na kwa kweli kwa bendi vijana watu walikuwa wanatoka kona yote ine ya Tanzania. Wanaenda pale Mwenge Salentine.
Salentine.
Sisi tulipokuja jo tuligawana. Ulikia kukutana watu wenye wanaweza kutoka Upanga. Watu walikuwa wanatoka Ilala kwenda Salentine.
Yeah.
Watu walikuwa wanatoka Kinondoni kwenda Salentine Kumwenge. Watu walikuwa wanatoka kama nani Mikocheni kupandisha kwenda hapo Mwenge. Watu walikuwa wanatoka sijui kama wapi pale Masaki. Ikabidi sasa tuligawa. Wengine sasa wakakuwa wanaona nitoke Temeke tu niende moja kwa moja kule Mwenge ama Magomeni. Wote wanakuja pale Langata FM Club.
Mka
Unaelewa? Najua kakuja kutokea sasa tukagawana nao watu. Sasa ikakuja kuonekana sasa sisi tulimumaliza ni kwa sababu tulikuja kwanza tulikuwa tunapiga manyimbo zetu, tulikuwa tunapiga kopi emba nyimbo zetu, na tulikuwa hiyo mambo ile, unaamini mtu wa moto sana the showman. Hiyo vitu na muziki wetu, na watu tulikuwa waimbaji kweli pale.
Sawa.
Ilikuwa NYOSH EL Saadat, Credo, Aristote, unakutana Marepa, Serge Mwila, Lofaba, unakutana cheza show ilikuwa Tanya Flandane, Ivenda, Kanani Erika, ulikuwa mwingine Bebe Kigoma. Unaona tulikuja na nini moja ya bala. Sasa kuona wana Kinondoni wote wakatusapoti ni bendera yetu ya nini? Ya Kinondoni.
Kwa mkaanza kuchukua kijiji cha Kino sasa.
Hiyo Kinondoni yote kutoka Mwananyamala watu wanatoka sijui kule chini huku, sio kama sehemu yote huku tuseme mzunguko yote ukumbi, sijui kama ulikuwa unakuja ile enzi ulikuwa unaona.
Mimi nilikuwa nafuatilia.
Ulikuwa unafuatilia ya tukateka watu sasa kule Salentine, watu wote wakakimbia wakabaki tu na chuo kikuu. Ndio akakuwa naenda pale niko kaka sisi tukateka sasa. Wakati tuliteka sasa tukasema tutengeneze album. Wakati tulipotengeneza album jo ya Adija tulimba Kiswahili ikafahamika sana, watu wakaipenda sana.
Ya Adija.
Jo Ekibina Nkoi pia kwa kuwa alikuwa aneshaisha kidogo, wakajenga tena vijana wengine kina Liva Hasani, kina Depichu Mission.
Kina Aniseo Petelo no akatengeneza, tulipotoa Adija ilipata maarufu sana, no akatengeneza albamu yao ile nani Grandpa. Bendi tena ikakuja juu ikaleta tena competition moja kali. Tukaenda kupiga no pale Diamond Jubilee. Uko unaona ilikuwa pale watu waliona gisi muziki ilitoka burudani pale.
Yeah.
Ilikuwa nguvu sana na kila watu walipiga kivyao na kila watu walikuwa na mashabiki wao pale. Kinondoni zima ilitusupport na watu wengine na wale pia wanafunzi wa chuo kikuu na wengine kule walipata support. Sasa muziki ilikuwa mzuri sana. Baada ya hapo hii wakati ilipokuja hiyo sasa ndio kakuja ndio kuzaliwa Twanga Pepeta.
Ehe. Sasa changamoto Wale ambao walikuwa na zile za asili.
Kufuatana ile changamoto. Yeah.
Unakumbuka?
Yeah.
Yani hizi unajua hawa Diamond Sound walipokuja walikuwa kama wanakuja yani tayari wao walikuwa nao wameweka vile vionjo vya Kikongo Kongo.
Walikuwa wanapiga kama waliingia na style ya Koffi Olomide.
Ewa.
Yeah.
Sasa
sisi tulikuwa na style ya Wenge.
Ya Wenge.
Yeah.
Sasa nilikuwa nazungumzia kuna za zile zilizokuwa zimeweka mizizi za Kitanzania.
Yeah.
Nakumbuka hizi sijui Sikinde, Msondo hizi ambazo ni maarufu tayari.
Yeah. Yeah.
Pale walikuwa na wao kidogo kama struggle. Kwa sababu nyinyi mlivyokuja mlichukua pia ule upepo wa vijana.
Yeah.
Yani hata tunasemaje vijana machekbobu, mabisho na nini.
Yeah.
Ilikuwa ni rahisi sana kuja huku kwa sababu tayari wameona kwamba wamepata ladha mpya.
Yeah.
Kwa hiyo ile nyingine wakawa kidogo kama wanaiacha. Pale kulikuwa kuna upinzani na wazee kidogo wakawa
Kwa sababu wakati tuliingia pale kiukweli mimi sikuwahi kusikia Msondo Ngoma wala Sikinde. Mimi nimesikia Sikinde wakati tulienda kwenye anniversary yao mwaka 98 walitualika FM.
Okay.
Tukaenda kwenye anniversary yao pale, lakini tulikuwa tunaisikia sikia kwa mbali, lakini ile enzi sisi tulikuwepo hapo, unaona ile Kibina Nkoi nani Diamond Sound na FM hiyo wale kabisa walikuwa na mashabiki wao, wale kaka na mashabiki wao.
Diamond Sound, Walikuwa tayari
Na unaingia kwenye ukumbi watu wanajaaka, lakini hawakusikika sana kama gisi tulisikika. Bake sie tulikuwa tunapiga petu kwa watu washabiki wanakuja wanajaka, hawakuwa wanatutajia sema kuna maMsondo Ngoma, kuna manani, hawakuwa wanatutajia. Hata hii matarabu tunaisikia hii akina tukukua tunaijua.
Okay.
Lakini najua ile enzi yetu tulikuwa tunasikia ni Diamond Sound na FM Muzika. Bas ndio mimi nilikuwa nasikia sana. Baada ya sisi ile nini ndio ikakia kuzaliwa Twanga Pepeta. Twanga Pepeta no alikuja kuzaliwa wakati waliona kama Wakongo kwa nini wanatuteka hivi na Kiswahili. Ndio wakati waliingia Twanga Pepeta ilianza. Wakaanza taratibu taratibu, walikuwa wanapiga piga kwenye mabaya. Wakati wakapiga kwenye mabati titi ndio ikabidi wakachukua Leaders. Wakati walichukua pale Leaders kila Jumapili, watu wakaanza kuja taratibu taratibu, wakafanya live ya kisa cha Mpemba.
Kisa cha Mpemba.
Wakati wafanya live ya kisa cha Mpemba ile pale Leaders ikaanza kuyo. Sasa ikabidi sasa Watanzania pia watoe support pia kwa bendi ya nyumbani.
ya nyumbani,
Ikakuwa sasa bendi tatu. Wakati kakuja tatu hii ikakuja Diamond kidogo ikapotea. Tukabaki sasa FM na Twanga Pepeta.
Na Twanga Pepeta.
Ikakuja Beta Muzika. Beta Muzika ikakuja ikapotea, tukabaki tu FM na Mabendi zikazaliwa zaliwa zina mabendi nyingi nyingi, machinga, matoti, mani zikazaliwa zikakuja moto zikapotea, tukabaki tu FM na Twanga Pepeta.
Twanga tena.
Na joko na zikabakia katuni bendi mbili jo zilikuwa zinaonekana ziko bora.
So Nyoshi, Twanga Pepeta wakawa ndio yani biggest rival, yani ndio yule akawa sasa ni mpinzani mkuu kabisa.
Yeah, Twanga Pepeta alikuwa mpinzani mkuu ila sisi hatukuwa sasa tunahesabia Twanga Pepeta, sisi tulikuwa tunaangalia kama ni bendi inapiga mtindo wa Kitanzania. So unaelewa, lakini na vionjo vya Kongo. Uko unaona? Mbo sisi hatukukuwa tunaiangalia sana, lakini walikujaka juu sana ikatufanya sia pia ke tukashuka kwa swali tunga mambo sana za Kiswahili. Unaona sasa ikaanza watu kaanza kupotea potea Lingala, sisi tulikuwa Kiswahili Lingala. Wakakuja juu sana wakateka tuseme kona yote ya lazima wakaiteka. Akina sisi wakati tulipokaa Tukatoa kitu, tulikaa chini tukakia kutoa Dunia Kigeugeu.
Kigeugeu, yes.
Album nzima sasa Kiswahili.
Yeah.
Wakati kuja rangi za Kiswahili zo tulimumaliza. Ukona sasa Twanga Pepeta naye. Mimi nakumbuka nakutana na Luiza Mbutu.
Akashuka chini. Eh.
Tulikuwa tunaongea naye akasema Shemeki, unajua wakati nyinyi make ile wakati tulipiga pale Diamond, wale walikuwa kapiga wakazindua album pale Diamond Jubilee.
Eh.
Hivi mbele paka nyuma, sasa tukazindua albumu moja FM pale Diamond Jubilee public, mashabiki walishia tu katikati.
Walijaza.
Oh.
Sasa hii ya Dunia Kigeugeu hiyo ukumbi ulijaa kule mwisho paka mbele paka na watu wengine nje, magari ziko zinarudi.
Eh.
Kwa sababu najua pale tuliteka sasa Tanzania. Najua nakutana Luiza akanieleza, Shemeki, unaona ile wakati kabisa ile FM mlikuja kasa mkatoa Dunia Kigeugeu, mko mnapiga mnajaza makumbusho pale. Sisi tukakuwa tunapiga pale Mango na kona muona mtu unasabia watu. Unamwona Bigi ule yuko pale, unamwona Karina anakaa huku, unaona kaa huku, anamwona Nyoshi anaingia anakaa huko. Kwa sababu tuliteka sana na pale ndio ikakuja sasa kuna kama kabla ile kwa tuitwa Prison.
Ndio.
Dotinata.
Dotinata.
Prison kwanza.
Prison.
Prison ilikuja juu sana ikakutambulisha, zilikuwa na kina Ndanda tukafahamika Tanzania nzima, juu watu wakaifahamu sana. Adija pia alifahamu FM, lakini hatukufahamika sana ile Tanzania yote paka kule vitongoji. Wakati tulitoka Prison sasa, jo watu wakatambua FM paka ndani huko jela, jela ni watu wakasikia, kumbe jamaa aliingia jela.
Ni mato.
Hapo ndo likawa ndo jina la Wajela Jela likazaliwa hapo.
Gua, wajela jela.
Pale wa jela gwa. Baada ya hapo sasa ndio tukakuja kutengeneza sasa Dotinata. Uko nasikia Dotinata nyimbo. Dotinata mwenyewe kaipromote ile nyimbo maredio.
Prison ilikuwa ni albamu ya tatu. Prison ilikuwa ya tatu Okay.
Ilikuwa single. Ile ilikuwa single, lakini tukia kutoa nayo kwenye albamu ya Freedom.
Ilikuwa.
Tukaingiza. Ila tukuimba tena na kina Ndanda.
Okay. So album ilikuwa inaitwa Freedom, haikuwa
Prison ilikuwa namba 1, tulimba na kina Ndanda, Malu Stonche, Pacheco.
Ndio.
Namba 2 Prison jo tuliingiza kwenye album ya Freedom, tulimba na Mule Mule, King Blaze, Pablo Masai, Nyoshi El Saadat.
Okay.
Jo tukaimba ile nini ikatoka vile vile, hauwezi kujua. Ikatoka vile vile, tofauti tulikuwa kidogo, lakini vile ya masauti tu. Kwa sababu kulingia vionjo vingine, lakini ilikuwa vile vile.
Okay.
Yeah.
Sasa mimi nakumbuka that time zilikuja baada ya tayari Twanga Pepeta wapo pale tayari ni biggest rival, lakini sasa yakaja wakaibuka mara kama kulikuwa kuna Akudo Sound walikuja, Mchinga Sound, alafu wakaja Tot pia, si ndio?
Chuchu Sound, hakuna Machinga Sound, manini tote vile
Sasa nakumbuka
mapao.
Akudo na Tot nao walikuja kwa nguvu sana na wakawa tishio pia kuna wakati.
No, no, nani Akudo wakati walipojo walitukutana tuko juu na Twanga, walikutana kabisa. Wakati walikuja na wakakuja na staili yao kama ya Fally. Wakati kuja na staili yao ya Fally wakatoa hii Yako Wapi Mapenzi, Apocalypse yako ya ikaanza kuteka.
Yes. Yako Wapi Mapenzi ambayo ilikuja ikateka sana.
Wakati kateka na kweli walitupunguza pale na Msasani tulikuwa tunajaza sana. Lakini tukagawana nao.
Bela hapo mdogo mdogo.
Watu sasa wengine walikuwa wanatoka kwenda Kumbezi wanakuja huku Masaki huku Msasani, wakaanza kubaki kule nani Mbezi Msasani Beach.
Kule ya.
Sasa wakakuja kukutana watu huku wanabaki, kaanza kuonekana pia watu wengine huku wakamaliza kupiga, watu wakatoka hapa kwetu Msasani. Wanaenda pia
Kule.
unaona mtu ikafika saa ingine ikafika masaa 6 hivi asema ngoja nikamalizia Akudo.
Huko.
Wale ukona sasa na mashabiki wote wakaanza kwenda Akudo nini na wakakuja juu. Lakini wale hawakutuweza sana kwa sababu kwanza tulikuwa tunakutana nao mikoani. Nakumbuka tulikutana Morogoro. Sasa tunapiga bwalo pale. Sura pale. Sasa matangazo inakutana sasa gari ya pie huku na sisi gari ya pie huku. Ao Serengeti huku sisi wina ni Heineken.
Unaelewa?
Eh.
Sasa ikakuja kutokea sasa pale kivutio sana ilikuwa ni sisi, kwa unaona sisi pale wale wasichana wa Heineken wale unajua wale wa nini watu wengi wengi pa. Sasa wakaja kutana tukapiga, sasa ni sisi ndio tunajaza zaidi yao. Unaona wao mara nyingi kule mikoani hawakukua kabisa na mashabiki sana. Maana sisi tulikuwa tushakuwa na jina.
Okay.
Baada hapo titi wakati sisi tulikuja kuwamaza, ilikuja kwa competition wakati wao walitaka kuzindua albumu yao ya kusema wazee wa zamani. Wazee wa zamani kwa heri, walikuwa kuimbia sisi.
Kwa heri.
Wakaenda kumleta mzee Bozi Boziana.
Ndio nakumbuka.
Asema aje bazindue Diamond Jubilee. Sasa mimi nilikuwa tu nyumbani hivi, nikaona PDG Ndama akanipigia simu. Akasema hawa jamaa walikuwa wanazindua na meneja mjibu. Wanazindua, inabidi na sisi tufanye miaka 10 ya nini? Ya FM.
FM.
FM Academia. Yeah.
Tumwalike nani? Inabidi uende Kinshasa. Mimi nikasema Kinshasa ya wapi? Kule ni mbali, itakuwa tarehe gani? Itakuwa tarehe gani? Itakuwa tarehe fulani na sisi tarehe hiyo hiyo. Ikawa ikasema nenda kumchukua Defao tu hapa Kenya.
Okay.
Nikajua Defao ni mtu wa kucheza, mtu wote wanashaka imba na Bozi Boziana, alikuwa bendi moja Shock Star.
Yeah.
Wote wanajuana, lakini nikajua kama Defao ni zaidi kwa kucheza. Uko nasikia? Ikabidi na mimi niende, wakanilipia ndege nikaenda Kenya. Wakati na Kenya kukutana na Vieux Defao, nikamalizana ni kila kitu, mkataba tarehe fulani, nikasana Bozi Boziana tarehe fulani, kasa tutamumaliza huyo. Na wakati ilikuja hapo ilikuwa changamoto unajua Ikabidi paka pale radio ingine pale tulipeleka matangazo, ikakuwa kama nini fulani hivi upinzani, akasema ikabidi watupatie hawa watangaze kwa hii kipindi na hawa pia watangaze kwa
Yeah. Upinzani.
Kwa hiki kipindi.
hii kipindi. Uko nasikia sasa itakuwaje bendi wenzao wanazindua? Wote si wanapigaga pia Jumamosi. Unasikia kisi mkurugenzi wa kituo aliongea ya radio akasema basi ingekuwa kama wale wanapigaka Jumamosi, basi nao wasipige Jumamosi, wasubiri wapige Jumamosi. Akisi watu wanapigaka ni Jumamosi.
Yeah.
Oye.
Ijumaa wote wanapiga, Jumamosi wote wanapigaga.
Wanapiga
Hao wanakuja kivyao na wanakuja kivyao. Wachukue kipindi hii na wale wachukue kipindi hii.
Oye.
Kipindi yetu tukaneni hivi na huku. Sasa huku ndio tukaleta udhamini sasa wa bia yetu ilikuwa inatutangaza pale. Changamoto pale TTT ikakuwa siku ile sasa. Kwanza ile nenda kumtulenda kumpokea wale na kumpokea mzee Bozi Boziana haikukuwa moto sana. Sisi tulienda kumpokea pale huku na nani wazamini wetu huko barabarani, watu wananidefa akashuka pale anapiga dance yake hii.
zogo
Unaona pale sasa ndio pale tuliwazidia pale.
Aule mwili wake ule.
na kitambi chake kile.
Watu wote nini na ndio maana tulipiga tu pale maanani Musa sana. Kule mvua ilinyesha. Sasa mashabiki wakasema sisi hata kama mvua inanyesha hatuwezi kuangusha nane. Na mimi wale ndio walitunyesheshea mvua. Mvua lazima.
Walipiga manyanga.
Kwa sababu mtu mwenye pia aliitwa pale, sisi tulikuwa na pacha. Tulikuwa na nani, tulikuwa na pacha pale kwenye bendi yetu. Tukamuta tuwese ni pacha alikemea mvua. Ule pacha aliongea tu hivi na hivi kwekeke, una pacha ni kaka na nini sana. Wale wanaweza kukatisha mvua. Hata mimi nikienda kucheza niko na dalili ya mvua, si niko na mapacha. Ongea kana unaambia ale msimamie nini, unaona kabisa mvua inyeshe. Kwa hiyo ule akasimamia hivi mvua ikakatika. Sasa
Nyoshe, sio kwamba mvua tu ilikuja yenyewe, unasema ina maana iletwa haki ya kweli.
nguvu ya giza kweli ya Mungu aenge katika
Ila je baada ya
ya Mungu itakuja tu, inaenda inaenda kabisa, hata kama muloge vipi, ya Mungu ni ya Mungu tu. Unaelewa? Sasa ile ilikuwa nguvu ya giza, tulishtukia bana, siku yote mvua inyeshake bana, siku yote mvua inyeshake.
siku hiyo hapo imenyesha mitaa yenu tu ile.
Bana mvua inanyesha tu nini hivi na hivi, kasema hapana. Tukaitwa ile mapacha kakemea mvua ikapotea. Watu hivi, watu wanapiga simu, vipi huku, vipi huko, nani nini nani Musasa ni pale, sema huku ni bala, kuna parking ya magari. Na kweli magari zilianza hapa Airtel, pale Airtel paka nini muneta hapo Shoppers Plaza.
Mpaka karibu na huku Mikocheni huku ya.
Ndio ilikuwa paka nini watu hivi.
Bwana.
Sasa watu wakakuwa wanatoka bwana huku hakufai kwanza Aseme mziki mbovu akuchangamuke, watu walikuja huku wakakutana hivi huku Defao yuko na ruka kiuno nini huku nini hivi na hivi. Na pale lipotoka pale na ilionekana kama sisi ndio tulishinda, na kidogo nani wale Akudo
Hatari.
Wakashuka.
Kwa hiyo pale
wakashuka. Wakati tukakiasa kuwatolea sasa ile nyimbo ya heshima kwa wanawake, ndio kabisa tukamaliza kila kitu.
kwa wanawake kamaliza. Kupitia haya yote ambayo tumeyazungumza kwa leo, kwanza kuna kitu ambacho nimeweza kujifunza kwamba kuna neno ulimwambia Rashid kwamba wewe you are very strong man.
Yeah. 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 Yeah.
Umeona eh? Na nadhani kwamba hilo jambo linaweza kuthibitika. Nafikiri moja kati ya wakati mgumu zaidi ambao pengine watu walikuwa wanaona kabisa kwamba hapa Nyoshi pengine asingerudi ni ulipompoteza wife kipindi kile ambapo yeye ndo alikuwa ni kama pila kwa Tanzania hapa na nini, unajua eh?
Yeah. Yeah.
Alikuwa ni superstar, alikuwa na ushawishi miongoni mwa watu wa muziki, dances wale na nini.
Yeah. Ushawishi.
That time ulikuwa devastated kabisa, lakini uliweza uka manage kurudi.
Yeah.
Ni kujua tu, je, kwa wakati ule ilifikia kipindi ukataka kuquit mziki kabisa kwa wakati ule?
No, sikutaka kuacha kinu. Unaona alikaa sana karibu mwezi kupiga muziki.
Yeah, yani ulikuwa ni muda mrefu. Yeah.
Na alikuwa nataka pia niendelee kama miezi miwili kisha niende kwa Kongo nikapumzika, familia yangu pia ilikuwa inaniita huko. Huko nasikia, lakini nikakaa Martin Kasanjo Buosango alikuja nyumbani pale tukaongea naye, alinipatia moyo sana hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi, kanifanya paka nirudi.
Okay.
Na kila akasema Nyoshi, sasa wewe ni mtu mwenye ushindi wake. Martin kasaka nyeleza vile wewe ni mtu onekako na jisifu asema wewe ni Manyema kambele mbele mtoto wa Manyema. Kasona sisi wa Manyema tushindwake. Unaona, najua kitu kinanifanya mimi sishindwake. Kwa sababu mimi kijiji changu kilianza kutawaliwa na Waarabu. Ndio iliingia na Waarabu.
Wapi huko kijiji cha Kongo?
Kongo, Manyema kwetu. Ndio ilianza kutawaliwa na Waarabu. Unaona ile kijiji jo Arabu Kongo, hata kijiji unakutana Waarabu wengi.
Ah, okay.
Ukute na wewe una ushombe shombe Nyoshi.
Bana kwetu sisi tuko na wazungu ndani, tuko na mchanganyiko machotara weko kwenye familia yangu.
Kwa hiyo ni Manyema.
Mumanyema kabisa, original wa Kongo.
Oh, yeah. Ah, okay, nasema wa Kongo. Ah, okay.
Ya wa Kongo. Sasa sisi unaona kabila sio Manyema tupendake kushindwa.
Okay.
Najua kitu kiko kichwani mwangu, ndio watu wanasema ule Nyoshi na roho ya paka, ule ni Mjerumani.
Yeah.
Maana mimi sipendake kushindwa.
Yeah.
Siku mimi nasemaka paka mimi niweke pua yangu chini ni hivi ni pua iangalie juu ndio tasakini mimi kama niko wai hivi. Sikubali yake kushindwa, uongo.
Okay.
Najua kabila yetu tuko hivyo sisi wa Manyema. Na sisi wa Manyema hatutaki kutawaliwa. Unaelewa? Mwarabu apendake kutawaliwa. Unaona sisi tuli nini sana na wababu zetu walipigwa fimbo sana na Waarabu huko kijiji kwetu.
Yeah.
Sasa sisi kutawaliwa ama kushindwa tupendake kushindwa.
Okay.
Najua kitu kimenisaidia mimi hicho. Kwa hiyo solo unasema sema sipendake kushindwa. Lakini ingekuwa mtu mwingine ingekata tamaa sana. Kwa sababu kwa mwanamke mnalumpenda sana.
Yeah.
Uko unaona na yeye alinipatia mtoto wa kwanza. Na alikuwa na mipango mengi sana. Uko na yeye alinifanya tena nikae, maana mimi nilikuwa na ambition yangu nikeni yangu ende Ulaya.
Ulikuwa
Nikapiga muziki.
unataka uingie.
Nyenda we kapiga muziki Ulaya, niingie hivi na hivi mambo kama hiyo, niishi maisha mengine lakini ya muziki.
Okay.
Uko unaona, lakini wakati tu alikuja kunipatia mtoto nikaangalia mtoto hivi. Basi na tena nataka kena Zimbabwe, wakati kina Eli Stone walienda Zimbabwe. Nataka kena kuwafuata kabisa na kina Liva Saint ne Zimbabwe.
Okay.
Ilipekea kutoka tu mama akakuwa na mimba yule mtoto wangu kwa Stallone, nikaarisha kila kitu na njoo nikabaki.
Okay.
Tuseme alikuwa mtu muhimu kwangu sana. Tena sana, tena sana.
Okay. I say, rest in peace bwana.
Yeah.
Ndo nafikiri ni moja kati ya mafunzo ambayo tunaweza tukayapata kwamba wakati mwingine unaweza ukapitia vitu vya kukatisha tamaa kabisa, lakini unaweza ukainuka na ukaendeleza mapambano. Right.
Yeah.
So hali ya Bogos hapa tumecheza wimbo wa Bogos muziki hapa.
Oh, hali ya Wamos tumevimba hapa, hali ya Bogos.
Vimba bonge la dude, yani madude fulani vya kisasa kabisa ambayo
Yeah. Nikueleza tu mashabiki wasio na wasiwasi, story tutaendelea.
of course tutaendelea hii
Tutafanya hata paka mwezi mmoja, niko tayari haijamalizika.
kabisa kabisa, yes.
Ili wafu, naona pale umewaongelea hivyo wanaanza kuwa na wasiwasi.
Na nimependa
Wanasema Nyoshi tutamwona tena lini? Maana watu wanapenda kunisikia sana.
Tunapiga part 2 na ikiwezekana hata part 3 pia, wala haijaisha.
Paka part 10 iko nyingi, paka hata part 10 wataweka hapa, story iko nyingi sana.
Mimi mwenyewe si unaona kitabu changu hichi hakijaisha hichi, hakijaisha. Sure.
Kwa hiyo Bogos nashukuru sana, nielewa vizuri. Unaona Bogos, wakati nalitengeneza Bogos, watu wengi walisema sana, wengine walikuwa wananikatisha tamaa. Oh, hii itakuja tu neno Bogos yenye izindu wake ni nguvu ya soda nini, tasukuma vitu vyangu kwenye mitandao huko, watu wanasema tunataka uzindue, ni jina tu hivi na hivi, niko tunawacheka watu. Watu wengine walisema seme tashindwa, watu mimi tu mimi sishindwake, mimi ni Kambelemele mtoto wa Manyema, mimi sishindwake.
Yeah. Kabisa.
Leo hii unaona Bogos inakuwa tishio, kila mtu akatengeneza bendi na kwa kama akafanya bendi paka angalie Bogos. Akasikia Bogos imepata sehemu moja kali, wengine wanaenda kutafuta. Twende kule kule kwenye Bogos ilienda. Mtu mwingine atasikia saa ingine Bogos iliomba pesa kubwa. Mwingine atakuja pale Bogos aliomba nini? Wewe tupatie kiasi fulani. Una watu wengine wananyaribia biashara.
Okay.
Lakini atakawa wanaharibu biashara, mimi ni mpiganaji. Ndio maana mimi nalisema wakati wako nenda kuomba kazi, ndio maana unapewa hela ndogo na unajisahaulisha. Lakini mimi siendake kutafuta kazi, mimi wananitafuta.
Au kazi zinakutafuta.
Sasa hizi simu ni za nini?
Yeah.
Bendi inajulikana.
Yeah.
Unaona watu siku hizo watu ya mabane shakuwa na sistemu ya kutushusha sisi wanamuziki. Sasa wameshusha wanamuziki wenyewe wanaendaka kuomba kazi na kutaka wapewe hela ndogo.
Yeah.
Sasa mimi kitu kinanisaidia mimi sitaki kuomba kazi. Mimi napigiwa simu. Ukisha kunipigia simu tunaweka bastola mezani, tunaongea.
Okay. Sawa sawa.
Basi najua vile iko. Mimi nashukuru sana bendi yangu inaenda vizuri, watu wanaipenda sana na watu wanaifurahia sana. Ndio unaona kwa sasa inakuwa tishio kubwa sana. So hata nimekuja na manager hapa.
Yes bwana, umekuja na dada Karen, eh? Mambo vipi Karen?
Poa.
Shwari, sogelea mic Karen.
Kae sogea mic kidogo hatukusikii.
Njoo kwa mara ya kwanza naongea kwenye microphone.
Kweli eh? I say, mambo vipi Karen?
Poa.
You look good bwana, umependeza nini na dress yako hapo, safi kabisa. Karibu EFM hapa.
Asante.
Yes bwana, umeambatana na wewe ni manager sio eh? Wanyoshi eh?
Right.
Eh bwana, sawa.
Wanyoshi au Wabendi?
Maka iko sehemu mbili, iko manager kwa Nyoshi kama kwa Nyoshi,
Aha.
Okay.
na iko pia manager kwenye Bata Piga Jumamosi Junction.
Okay, sawa.
Yeah.
Tuanze kwanza na kufanya kazi na bwana Nyoshi hapo.
Nyoshi.
Nyoshi leo umeona alivyoitawala show. Yaani ameitawala, imekuwa yake. Hivi ukiwa unazungumza naye biashara inakuwaje yani sana?
Nyoshi ni mtu poa sana.
Okay. Hakuzidi maneno maki unamsikia maana yani leo ameitawala show. Watu wananiambia leo Kuvichaka umepatikana, Nyoshi ametawala show. Na mtu akiwa anamwagika kama hivi ndio tunavyotaka.
Umeatimba.
Ndio tunavyotaka yani. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Lakini kwa namna ambavyo umeweza kumuona, umeweza kumfahamu muda gani aise?
Tuna kama miezi miwili.
Miezi miwili hivi ya kuweza kufahamiana na nini. Mimi najua kabisa when you grow up yani ulikuwa unamuona, si ndio?
Yes.
Lazima ulikuwa hivi hivi hivi. Sasa unaweza ukaniambia your experience kwa mtu ambaye ulikuwa unamuona, yani you growing up unamuona na nini mpaka unakuja unaanza kufanya naye kazi, unajihisi vipi? Unatazamaje hiyo? Maanake ni kama opportunity fulani kumuona mtu ambaye sisi tumemwalika as a legend, unajua eh? Ndio maana tumemuita hivi classic hapa, hadi tu msanii yoyote anakuja ambaye ana legacy over at least basi wewe una miaka walau 10, lakini tunaanzia 15 years na kwenda nyuma. Sijui unatazamaje kupata hii nafasi ya kuweza kufanya kazi na Nyoshi?
Kwa upande wangu ni nafasi nzuri kiukweli. Na tangia nimemfahamu na kuna kazi ambazo baadhi tumefanya.
Okay, safi.
Yuko vizuri na tunaendelea kupokea kazi zingine. Yes.
All right. Sawa sawa. So nini ambacho kipo hapa karibuni ambacho naamini kwamba mnaambatana na mzee wa Bogos hapa? Mzee wa Bogos sema mimi mzee wa Bogos Mzee wa Bogos unipagi mialiko mimi, lakini poa, fresh tu.
Kutoka Dubai. Ah, utapata sasa, utapata. Niko nafanya
Siku hizi si unaona mzee wa Bogos, yani nimeacha ule usela nini, naona napiga tu suti.
na wewe unapiga kama mzee Kabila, unaivaa vizuri sana.
Siku hizi umeona sasa, huyu unaona check bobu kama hawezi kujua.
Yeah. Niko natayarisha event, niko natayarisha event kubwa sana.
Ehe.
Mtakuwa miongoni ya watu wenye mtatoa support kwangu kubwa sana, najua.
Bila shaka, bila shaka kabisa.
Yeah.
Yeah.
Event miaka 7 ya Bogos.
7 years of Bogos, okay.
Yeah, 7 years inaweza kufika paka 8, lakini nataka kwanza niende na hii 7. Kama ikashindikana hii 7, maana ni mipango mikubwa sana. Kwa sababu kidogo alikuja na mipango ya nani ya Dubai huku, ndio niko naisubiria niangalie gisi itavyokuwa.
Yeah.
Yeah.
Meneja anataka kumpeleka Dubai? Eh?
Yes, tunataka tuende Dubai.
Asije akakao mzee wa Bogos akajikita zake Dubai kwanza kama alivyojikita Nairobi muda fulani alafu. Eh? Yeah. So hiyo kwa hiyo hiyo ya miaka 7 ni mpaka mrudi, sio?
Kuangalia kama make yenyewe natukwamisha sana hapa songe masuala mapassport ya wanamuziki wa Tanzania wengine ndio inatuchelewesha.
Okay.
Ya unani niko na Watanzania wengi, inabidi pia wapate mapassport.
Aha, okay. Yeah.
Sasa wakishapata mapassport jo, sasa tutakuja naye atatangaza sasa tarehe ipo. Lakini inabidi kwanza watu wakamilike kwenye mapassport.
Okay.
Mapassport ni muhimu sana. Ndio kila siku nikaka na sisi wanamuziki inabidi muhimu sana.
Muhimu. Mwambie huyu hapa. Mwambie passport muhimu, sio anakaa sehemu moja kama mswaki. Wewe unatoka toka kidogo.
Ya unaona kitu kenye kinafika kinatukwamisha leo mpaka tunachelewa chelewa ni kufuatana na mapassport.
Passport.
Okay.
Baadhi tuko nao kama mimi niko mpaka mapassport zangu iko na mavisa mpaka ya kwenda Uholanzi nje. Unaona sasa unataka
Asa Nyoshi hapo anatumia passport ya wapi hapo?
mimi natumia ya Kongo.
Ya Kongo eh?
Yeah.
Ah, vile mipango yako vipi ile bongo si yako kabisa hii bwana Joshua.
Yeah.
Bongo si yako hii. Ile katikati hapa nilisikia.
Ndio hivyo sasa utafanya nini? Wa mimi nasubiriaka tu raia siku itatoka fine. Najua atanipatia tu.
Inshallah, inshallah.
Watanipatia, mimi sina wasiwasi, wenyewe wanajua. Mimi gisi naongea kila siku tu hapa kwenye watu wananijua na mimi naheshimika sana hata na mawaziri, naheshimika hata na marais wengine wanayonifahamu.
Kabisa, kabisa.
Najua Mama Samia ananifahamu, ananijua Rais Kikwete ananijua, hata mheshimiwa marehemu nani
Bila shaka kabisa. Magufuli.
Magufuli.
ananijua, hata mzee Mwinyi marehemu nani anajua. Mimi sikwendaka tu kwa marehemu Mkapa, lakini kwa marehemu mzee Mwinyi naliendaka paka nikakula naye.
Okay.
Maana tuseme wote wale wote wananifahamu, na wengine wote weko serikali wengi wananifahamu.
Okay. Sana sana. We
Wakasikia Nyoshi anaongelea masuala ya uraia, lazima lazima ya
Nyoshi we chata. We chata, unajua chata. Sema sasa, ngoja nikwambie. Moshi, vijana wanasemaje unajua? Wanasema bwana Moshi bwana asipewe mpaka Kiswahili kinyooke, miaka zaidi ya 25 Kiswahili kiko vile vile.
Kwanza akapata Mtanzania kama Nyoshi El Saadat hivi anazungumza Kiswahili kama hii. Tena wafurahi sana na Tanzania nzima wataiga Kiswahili kama ya kwangu. Kwa sababu tuko wengi watu wananiiga Kiswahili.
Anakuiga wewe.
Kina Steve Nyerere wanakuja hapa wanaongea Kiswahili changu hapa. Wakasikia tu mtu wowote kono ongea hata iwe kina dada iwe kina mama, wakishaona tu Mkongo ama wakona tu mtu fulani wanaongea Kiswahili yangu.
Kwa hiyo kuna
Na mimi nashukuru sana Watanzania wote. Kwanza mtu akisha tu kuja kutoka nje ya nchi, mtu wa kwanza anaanza kumuongelea ni Nyoshi.
Yeah.
Unataka enda kwenye muziki, twende kwa Nyoshi.
Okay.
Hawakafika hata kusali, wanaweza kupima Kiswahili changu. Najua kitu kinanifurahisha sana.
So kwa jinsi ambavyo unaizungumzia Tanzania, biashara yako ya muziki Tanzania na Congo, of course, wapi kama kuna soko ambalo ni of course ni poa kwako zaidi ni lipi?
No, soko kote ipo. Umeona sisi tuko kumbo. Mimi kwangu naweza kusema kwa sababu niko Tanzania. Naona soko ya Tanzania pia muziki ipo. Lakini Kongo inazidia sana. Soko ya muziki ya nani? Kongo. Unaona hapa kitu kenye kiko tofauti na kitu kiko kinaniuma sana. Unajua unakutana wanamuziki wa muziki wa dance. Njoo wengi tuko tunakufa maskini. Lakini wanamuziki tuseme kama ya Bongo Flava kwa nia nzuri tu wanapewa kipaumbele sana. Uko unaona hata sisi kifika wanasema tunafanya festival kama hivi Mama Samia iko pale, iko pale ukia na anasema sasa mzunguko ya festival ama kampeni ya kwake ama kampeni ya chama chochote, wanasema tunafanya festival ya dance. Sasa Festival pia dance tunajua kama ile inapatikana Msondo Ngoma iko, Bogose iko, Twanga Pepeta iko, sijue mabendi bendi nyingi zipo, lakini itatufurahisha uko unaona ma festival zingine zinakuja wanachukua tu wanamuziki wa Bongo Flava, si mbaya, yote ni muziki tunaipenda na tunashukuru sana kwa sababu pia wanatambulisha pia muziki wa Tanzania vizuri sana, lakini twende kuchanganya pia, inatoka pia festival ya muziki wa dance, kama vile wale wanalipwa pia mela zao nyingi.
Wachanganye na nyie waone. Ila sasa unajua
Na sisi ndio maana kwa kukutana na muziki wa Bongo Flava wametajirika sana kupitia na support pia wamepata, sio tu serikalini, wamepata Tanzania nzima, hasa media wamepata sana. Sisi inabidi pia muziki wa dance tupate pia support kutokana pia na serikali pia na media tupatie sisi support. Najua kitu mimi nakiona hapo nakutana kama muziki wetu wa nini wa dance hapo nashindwa kutembea tuse muziki wa jumla giso linuliza kama unaona vipi?
Wa dance.
Mimi naona kama Kongo inazidia, ni kwa sababu Kongo inapewa support. Ukutana hata kina Heritier Watanabe wamezaliwa leo wametengeneza bendi lakini wanakuwa mamilionea. Unakutana mwingine kwa mtoto mdogo kama Nandy, kama Zuchu ametoka ametengeneza nani bendi yake tu hivi, akina anakuwa milionea, anaanza kupata mikataba kwenda kupiga nje, kwa sababu Kongo hawafuati aseme we ni nani, we ni nani, we unapiga mziki gani. Anga kwanza kuko msichana amekuja leo, ukaangalia ule mwanamke wake na Innoss'B anaitwa nani, anaitwa nani, nani Chulo.
Yeah.
Anaitwa kangate kanga utafuta tu nani Chulo.
Yeah.
Ule mwanamuziki kwa sasa tuachane na Mbilia Bel. Ule kama kina Nandy, kama kina Zuchu. Uko unasikia, lakini tuangalie sasa kwa wanawake. Kuko wanawake wengi kwenye mumbu yake kama Gisona kina Zuchu, kina Maua Sama, kina Nandy, kina Ruby.
Kwa umri.
Wengi weko vile, lakini yeye ametoka moja kwa moja, lakini leo anakuwa milionea.
Sawa sawa. Sasa
Akina piga mziki gani? Ni mziki ya kawaida, lakini gisi walisupport wale wengine walikotoka kama kina Claudia Bakisa, wale walisupport kina Niclette, walisupport kina nani John hai pia wakafika wakamsupport. Sasa power inazidiana. Sasa yeye amekuja moja kwa moja amezidia wenzake, kwa sababu naye kama gisi unasema hataki kushindwa, amejituma. Lakini kitu kinapotea hapa Tanzania ni kwa sababu amefuata tu sehemu moja.
Nyoshi.
Awangalie sehemu ya kina Nyoshi, wanaangalia sehemu ya wengine ya kina, tuseme sehemu ya kina Diamond. Uko nasikia?
Lakini Nyoshi mwambie
Sasa ngoja Rashid. Hapo ulipoishia hapo ndo tutaanzia hapo.
Yeah.
Tutaanzia kwanza ile rise and fall ya muziki wa dance Tanzania.
Yeah. Yeah.
Ukija for part 2, sawa?